Kwa majina naitwa Felix Omondi Juma, kijana ya Siaya, Ugenya constituency. Mi nataka niseme hivi. Nataka kuongelea maneno ya hii maneno ya 10 point agenda. Nakumbuka wakati Baba Raila Amolo Odinga alituelezea kwamba tuachane maneno ya abductions, maneno na ambayo iko kwa 10 points agenda. I want to tell you, since then cases of abduction have reduced. Cases of people being taken up left, right, center have reduced. Eh? Or what type of abductions do you think or are you thinking of, the critics of the government? Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili, unajua inafaa tushukuru, inafaa kama maneno ni mazuri inafaa tuseme ni mazuri, kama ni mabaya inafaa tuseme ni mabaya. Mimi nataka kuongelea hii maneno ya opposition kupinga serikali kila wakati. I expected kitu ya kwanza opposition kuongelea maneno ya serikali imefanya vizuri kuhusu Talanta Stadium. Nataka kusikia pia opposition ikiongelea maneno ya county allocations. Serikali inafanya kadri uwezo wake, serikali inafanya kadri ya uwezo wake kuona ya kwamba maisha ya mwananchi wa chini imebadilika. That's why mimi hapa ninaposema kwa president for two term niko na sababu. Niko na sababu kwa nini nasema president is for two term. Kitu ya kwanza nataka kuongelea hii maneno ya kazi kwa vijana. Nasikia watu wengine wanasema oh, wanatembea left right center wakisema vijana hawajapewa kazi. Juzi tumekuwa kwa Nyota project, hawajaongelea hiyo. Vijana walipata pesa ili wafanye mabiashara. Mimi hapa ni kijana, mi najua shida vijana wanapitia, na shida moja ilishatatuliwa na President William Samoei Ruto, na hiyo shida ni about employment, biashara. Jambo lingine nataka kuongelea ni hivi. Juzi nimesikia watu opposition kibeba huyu mtu ya Mathira akiongelea maneno ya oh, ati rais apeleki nchi vizuri. Mimi nataka kuuliza Rigathi, tangu lini Rigathi sahii amebadilika sasa ni malaika? Jamani, tangu lini Rigathi Gachagua amebadilika amekuwa malaika? Mimi nataka niwaambie hivi wa Kenya, tafadhali tuwacheni siasa duni. Siasa duni ndio imeturudisha nyuma miaka mingi sana tangu independence, tangu tujinyakulie uhuru. Siasa duni ndio imeturejesha. Mimi kama Felix Omondi Juma, mimi ni kijana mdogo na naenda kugombania ubunge katika eneo bunge la Ugenya constituency 2027. Lakini mimi ukiniona hapa niko na akili timamu sana. Nikiwaambia vijana wenzangu ya kwamba tusimame na President William Samoei Ruto, I'm not fool. I'm not a fool. Hmm? Mimi sio mjinga. Kwa hivyo mi naomba niseme hivi, vijana tujue ni nini tunataka, tujue ni maisha gani tunataka, kwa sababu kelele tulianza kupiga wakati wa Kibaki, kelele imepigwa tena wakati Uhuru Kenyatta ameingia. Na je, kwa nini atusipe William Samoei Ruto muda wake na ili afanye nini? Ahudumie Wakenya, eh? This is just mere 5 to 6, 3 years now, eh? Down the line, eh? President amekuwa kwa nini? Kwa uongozi, eh? Je, mbona tusimpe tu muda wake ili tuone ni nini atafanyia Wakenya? Kwa hivyo mi naomba Wakenya tujiepushe na siasa duni. Siasa duni ndio imefanya hii Kenya hadi wa saa hii Kenya tuko nyuma. Nikimaliza nataka kuongea na vijana wetu wa Siaya. Nikimaliza, juzi tuliona rais alikuja Siaya. Kuna projects mingi sana rais ametekeleza kule Siaya. Ukiangalia saa hii Mageta Island inafanya kazi. President launched the Mageta Island last year. Saa hii inafanya kazi. Juzi tumeona hiyo barabara president alilaunch juzi kule Siaya. Je, ukienda Homa Bay, projects ngapi president amelaunch? Kwa hivyo I don't expect any youth from Nyanza region to criticize the government. Criticizing the government is not wrong. Criticizing the government is not bad, but let us do it with decorum. Let us do it with facts. Hiyo ndio tutasonga mbele.
Kwa hivyo nikisimama hapa na nikimaliza, nataka kuwahimiza vijana tusimame pamoja, tujue ni nini tunataka, na mahali serikali inafanya vibaya pia tutasema, na mahali serikali inafanya vizuri pia lazima tuseme. Asanteni sana na Mungu awabariki.